Kone. Samba Kone ni mchezaji mzuri kwa sababu kwenye ligi ya Ivory Coast pale Ligue 1 wanamtemu kama ndo beki bora wa msimu. Amefanya vizuri sana akiwa amepiga assist 4 akicheza pale Mona FC, na uliona balaa lake, sio? Na sio Yanga tu anahusishwa. Ameshawahi kupita Parado, lakini pia huyo hapo hivi hapo unazungumza na wewe, kuna timu nyingi zinamhitaji kama USM Alger wanamhitaji, Shabab Riyadh, wale CR Belouizdad wanamhitaji. Unaona matimu makubwa makubwa huko. Lakini mchezaji yeye mwenyewe ana opt kwenda Yanga kwa sababu anaona kuna wachezaji wengi ambao wamefanikiwa kutokea pale Ivory Coast pale kina Pacome, kina Yao Tola Kwasi. Kwa Young Africans wao katika hatua za mwisho kabisa kukamilisha usajili wa Samba Kone, na ni kijana mdogo miaka 22 23. Ukiangalia height yake unaweza ukashtuka sana, hii jamaa mbona njemba, mbona ana mwili mkubwa sana. Lakini huyu jamaa ukimwangalia ana uwezo. Nimemwangalia, nimeona uwezo wake wa kucheza ni kariba ya Joyce Lomalisa. Unamkumbuka Lomalisa yule aliyokuwa na uwezo wa kupanda na kushuka?
Sio Lomalisa huyu wa sasa.
Lomalisa sasa hivi si hatujamuona muda mrefu, alafu injuries hapa na pale. Huyu Samba Kone ana uwezo wa kupanda, akapiga cross, akapiga akashuka chini kwenda kukaba. Boka akikimbia ni kama wale wa Mang'ati, ushawahi kuona wa Mang'ati wa Barbaig yule. Anakimbia hapo anasahau kurudi. Anapanda kweli kweli, alafu pia cross zake nyingi sio accurate.
Kwa hiyo maana yake Yanga kuingia sokoni kwa Samba Kone wako sahihi.
Sana sana sana. Na fullback wa kushoto alikuwa anamhitaji wa kigeni, na huyo ni mbadala Saina. Sio leo walianza kumtaka tangu msimu uliopita, alikuwa na mkataba, lakini msimu huu unaona mambo yamekwenda sawa. Ni bonge moja la mchezaji. Nafikiri Zimbwe anaenda kupata changamoto mpya katika watu ambao watajuta kucheza mpira kwenye haya maisha mwishoni mwishoni, Zimbwe
Zimbwe kwa atajuta.
sana. Sasa wewe Samba
Hela yake ya uzeeni ni mtihani.
sana. Wewe mpaka ameshaanza kufanywa kuwa DJ sasa hivi.
Kwa Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe, hela yake ya uzeeni ya Yanga NSSF yake ni ngumu.
Katika watu ambao wanatakiwa kuanza kutafuta kazi ya kufanya, kama ni kufungua maduka mengi sasa ni Zimbwe, kwa sababu hili lidude lisamba hili kwanza halina injury status.
Zimbwe ya perfume.
Oshe usikia ameumwa huyo hata kifundo cha mguu. Haumwi hata tumbo la chango hilo jamaa. Huyo jamaa huyo ni mtu hatari huyo. Hata mafua huyo. Mimi nimeangalia huyu jamaa amecheza mechi 100% kwenye timu yake. Hakuna 100.
Asilimia
Yaani ile dakika 90 panga pangua.
anamaliza zote.
Yupo, hausikii ameumia, ameumwa.
Lakini tumeshuhudia Zimbwe akiwa Simba aliletea Asante Kwasi akamweka benchi, Kulibali akamweka benchi. Why not kwa Samba Kone?
Umesema Simba eh? Umesema? Umesema? Siwezi Simba. Yanga ameenda tu pale Zimbwe. So wana walikuwa wanabadilishana game pale na nani? Chadrack Boka. Kuna muda Zimbwe hachezi kabisa mpaka watu, mbona Zimbwe hachezi leo? Na hata haumwi. Ile Yanga kaka. Mfumo wa Yanga wanaotumia ndio tofauti na mfumo wa Simba. Simba akikupa nafasi ya kuamini, utacheza ufe wewe. Yaani utacheza utake tu wewe usicheze siku hiyo. Wewe sio unaona kina Shomari eh? Lakini ukienda Young Africans, kocha kwanza makocha anakuja tofauti. Anamtaka mchezaji ambaye ni nginja nginja, anapanda kweli kweli mapafu, anasukuma na watu. Sasa Zimbwe akiangalia uchochoro, anaambiwa baba lala kwanza, pumzika, tengeneza mwili, fanya mazoezi ya kutosha, pumzisha mwili wako, kula matunda mengi, urudi kwenye mechi. Sasa huyo Samba Kone baba huyo, katika watu ambao sasa hivi wanaishi maisha magumu utakuwa ni Zimbwe, kwa sababu Samba Kone linapanda, linashuka, linapiga cross, lina control. Yale Zimbwe anayofanya anafanya mara tatu. Sababu Zimbwe sasa unakataa.
Friji.
Unabishia wewe Samba umewahi kumuona wapi? Wewe kwa nianze na wewe. Mimi nimemuona.
Mimi nimeona kwenye short.
Wewe unaangalia zile clip za kuungaunga. Mimi nimemuona piwa kabisa Samba yule pale. Alafu sasa Samba ile gari halijachoka lile. Unajua Zimbwe gari lake limechoka eh?
Kwa Zimbwe
Gari la Zimbwe hapa, kuna gari ukienda kununua unauliza imetembea kilomita ngapi? Pita magari yake fulani anauzaga yale.
Peter.
Mimi waga namuuliza oya, hii imetembea kilomita ngapi? Anambia kilomita 500,000. Anambia bwana hiyo kauze kijijini. Sasa kuna wachezaji ambao wameshakata kilomita nyingi kama Zimbwe, Shomari Kapombe, naelewa vizuri, wanahitaji kwenda kumwaga oil.
Kwa hiyo
Sasa Samba Kone, damu changa kaka. Kwanza wewe angalia sura, umemwona hapo? Kwanza ni mtu limetitia hilo. Huyo anakimbia kama kiberenge huyo.
Umeona hapa Samba Kone.
Hatari. Hatari Samba Kone, sio huyu.
Sio huyo.
Dude ile hapa. Si unawekea watu kwa kamera watakuwa wanaona eh? Samba Kone mtu hatari sana, sana.
Huyo.
Sana.
Huyo hapo.
Hey, huyu jamaa kama ni jimu huyu ananyanyua sijui ya ngapi ile.
Mikono imekatika katika.
Kwa hiyo
Yaani hapa hata akiwa anatolewa damu, akiwa anasikize vizuri. Hata akienda hospitali akiwa anatolewa damu kwenye mshipa mkubwa, anapimwa labda magonjwa mazito mazito. Yaani hawezi kuambia eti afungwe mkono hapa eti sijui ili mishipa itoke ndo damu ichukuliwe. Huyu jamaa mishipa ipo tayari. Dude hili. Yaani katika watu wanapitia.
Waonyeshe nao wamuone.
Watamwona baadaye, mtamwona baadaye.
Kuna wengine hawamuoni.
Yaani katika watu ambao wanaishi maisha magumu ni Zimbwe kwa sasa.
SSF yake ngumu.
Oya, huyu mamba.
Kwa hiyo maana tutegemee kuona Zimbwe naye ataandika kama ujio yao yao alivyoandika nanili na Kibwana Shomari kwa makazini kwangu.
Kuna Zimbwe hawezi kuandika. Unajua Zimbwe akiandika atawapa faida wale jamaa.
Jamaa gani?
Hata Zimbwe atakuwa anaumilia ndani kwa ndani. Wewe hujawahi kuona mtu anavilia vitu damu na.
Kwa maana vilio alicholia meneja wake kitakuwa mara mbili.
Wewe hujawahi kusikia kuna ajali?
Umeona meneja yake juzi hapa.
Bana huyu jamaa ameondoka bana, ametutoka. Kwa nini? Ilivilia, damu ilivilia ndani. Kuna yale maumivu yale maumivu ndani kwa ndani. Unajua hiyo usemi, kwa sababu nikisema wale jamaa nitawapa faida, niliwakimbia. Ila Yanga watu wakatili. Yanga wanachukua wachezaji Simba afu wanakuletea watu mzee. Yaani Yanga wanamchukua Simba au wanamchukua mtu Samba kweli, Samba hili.
Kwa maana yake Zimbwe sasa anaombea dili feli.
Yaani katika maombi Zimbwe anapiga ni huyu Samba kweli, aje akiwa labda, yaani aje akiwa yuko chini sana. Kisema kweli huyu ni mtu hatari.
Mbavu ya kulia mbavu ya kulia.
Ishtui watu.
Tumeona wamempeleka pia pale Gamal kutokea Mashujaa.
Hawa zao acha nao. Si ndio story ya wazao hapa mimi.
Awasumbui.
Kawaida tu. Oh, Mwanengo pressure ilikuwa kubwa, story nyingi. Mwanengo yuko wapi sasa hizi? Edmund John amewasha akiwa Geita Gold, yuko wapi? Unajua wazawa.
Unaona maisha ya Kibwana Shomari Yanga?
Maisha ya Kibwana Shomari.
Ya Kibwana.
Yule atacheza hadi anazeeka pale Kibwana. Sasa Kibwana wewe si mshahara anaopewa anarizika nao, una shida gani? Yeye mshahara wake anaopewa anarizika, ana shida.
Maisha yanaendelea.
Wanaenda kuvaa nguo kwa GSM bure, kuna shida gani? Yaani kuna wachezaji ambao wako Yanga pale, mtu kama Mshery. Wewe unasema Kibwana, Mshery anachezaga yule? Mshery yule yuko tayari acheze pale hadi azeeke, asidaki, lakini yale maisha pale. So kina Gamale au sijui kina nani wanaoenda wazawa, kwa upande wa wazawa labda huyo Chuga kama ikitokea dili la Ulali Rafael akaenda pale. Lichuga lile
Unamuona Chuga anaweza akacheza Yanga?
pale. Sasa unacheza kati yule winga alafu anakimbia sana. Yuko vizuri. Sema tu
Anaweza akachukua nafasi ya Pacome yule.
ile utukutu ulio.